Basi.
Hebu subirini kwanza. Naomba mnisikilize. Tena naomba mnisikilize vizuri tu. Na waombeni huko mnakokwenda mkawe makini. Sijui mnanielewa?
Ndio, tumekuelewa madam.
Tena mkawe makini vizuri tu na mujue lengo lilokuleteni hapa ni nini. Tumesikilizana vizuri?
Ndio.
Basi sawa. Nyinyi nendeni, mimi natakieni safari njema. Kila la heri, mkafanye vizuri, mfaulu vizuri.
Ah, sawa madam.
Sawa, hamna shida madam.
Maana na mwana ndo anakielelesha hiyo safari.
Kwanza madam, nikwambie kitu kimoja. Yaani kwanza tu kabla ya kufika eneo la tukio, tunaona majibu tayari. Unatujua si wenyewe huko shuleni. Ah, ni mwendo wa kapu huko tunaua.
Basi sawa.
Tunaua. Mimi ndo mseto mwenyewe sasa hii.
Kila la heri.
Twende tu bana. Sasa nini? Niache bana.
Priscilla,
Abe.
mbona umekaa chini wakati umekuja kwenye project ambayo ya mtihani ambayo unatakiwa uifanye search yako vizuri kabisa uje kujibia mtihani wako?
Yaani hapa hata sielewi haya mazingira, naona sielewi tangu nimefika yani hapa.
Ila kumbuka tulipokuja huku ni yani miti mingi, tulipokuja kwenye forest pia, yani mimi nasema hali ya hewa ni mzuri sana. Eh?
Nimechoka, kuna kamba kamba kwenye kutembea humu yani.
Oh, Francis.
Aha.
Ha, nakuona hapo cheki mandhari.
Angalia hali ya hewa, si unajua tena.
Ila angalia tu hapo porini hapo.
Ah, sio mbaya, na wewe kuwa makini huko.
Haya, mimi sijui kwani niwafuate wenzangu kubondeni.
Haya poa. Baadaye mimi nitazungukia huko eh.
Hapa nimekuta mmea hapa teacher ambaye anasema kuhusu masuala ya fungi hayo upo hapa. Unaweza sijui ukauangalia na wewe.
Tuone. Ah, yes, ni wenyewe. Ah, sio kwenye practical juzi. Yeah. Sasa ngoja nichukue hata picha kwanza.
Ila jitahidi toa uchovu wako.
Nimechoka hapa, yani hujui tu Profesa Nam, yani nimechoka kweli yani. Ila tu nitaubeba huu mmea. Ila hata nikikuta huko mbele niuchukue.
Sawa.
Ila hapa naona kama nipandishe zangu juu huko kwanza kwa wenzangu.
Kule juu?
Yeah.
Ah, sawa, mimi wewe nenda hapa, mimi hapa nikuta kuna mtu hapa mgeni nimeuona hapa, nimependa kujua vizuri. Kwa hiyo nitakuja.
Okay, ngoja nitangulie basi. Profesa Nam, mzigo wako basi.
Naam. Ah, sawa.
Ndio lenyewe sasa. Basi sawa, mimi ngoja niende zangu hapo. Haya, bye.
Hivi Chazi, tunarudi saa ngapi?
Kwani kazi yako ishamaliza?
Maana uko wenyewe jamani, kunachosha. Na vipi kuhusu kula?
Mimi sijasikii njaa.
Na wenzetu wako wapi jamani?
Anza kuniuliza tena, mimi hata sielewi.
Mambo yako hayo.
Kwa yangu unajua lazima nifuatilie sana, unajua tuko kwenye mtihani huu. Lazima nikutane na miti kama hii hapa kina panchi lazima nibize kidogo na hivi vitu.
Mwanangu nafuatilia kusoma.
Kawaida tu ndio ambacho kitu za chuo.
Ah, mimi napataga mkumbo ila ndo basi. Kweli. Wewe una vipi ndugu yangu? Maana nimekata bati ndugu yangu unajua. Unapataga mkumbo.
Soma huu hapa huu. Teacher tuko class kipindi kile alisema kwa huu unasaidia mwenye matatizo ya tumbo.
We.
Kwa ajili ya tumbo.
Mwanangu, wewe unasaidia kwa masaa kualisha alisha.
Yaani hiyo unaondoa kabisa, ni tumbo kuuma, tumbo sijui kwa yote inafuta.
Ndio jua ndugu yangu toka mapema. Ndio. Ndugu yangu mimi sikufichi. Nimetoka huko. Nimejaza mashamba wapi? Na kunya na kunya na alisha huko. Yaani singekuwa ile bwawa ile mabwawa ile maji ya kujichamba kia Mungu kambini tungepangenuka.
Wewe zako umezidi, mimi nimekwambia toka kutoka. Acha kula vitu vya ajabu hivyo.
Basi turudi wote juu huko.
Bado sijamaliza kazi yangu.
Sema nini mimi kikweli shuleni mimi napataga mkumbo ndugu yangu.
Usikate tamaa.
Hamna shida.
Unaweza kutoka angalau na cheti chako. Kaza kaza. Haya basi mwanangu.
Unajua mwalimu kama anapataga mkumbo.
Hamna shida, hamna shida. Tunajua kweli.
Kweli? Ufanye kama hakijatokea kitu.
Ah, mwanangu, yaani mwanangu kweli mseto mseto ndo yaani mseto. Muda wote.
Haya, ukijisikia kurudi.
Hilda. Hilda.
Shoga yangu. Mimi napandisha zangu juu huko. Maana naona.
Maana leo nimetoka chini huko nimemwacha Mr. Nam bado anaendelea na utafiti. Nikasema naweza nikakata moto. Ngoja nipandishie juu kwa wenzangu.
Mimi mwenyewe naelekea zangu.
Na hivi nilipochoka tu nataka nikae hapo nipumzike kwanza, hapo ndo nitapandisha huko juu.
Haya, kwa heri.
Basi mimi nitabakia hapa kwanza.
Haya.
Okay. Oya Mr. Chazi.
Maana naona.
Wewe vipi? Vipi wewe mazingira unayonaje mwenzangu? Hali ni mbaya, mazingira hayaeleweki bwana. Mimi naona kama watu tunaondoka saa ngapi hapa?
Kwani nyie kazi zenu mshamaliza?
Mimi kabisa naona nishamaliza maana nimechoka. Yaani unajua nimechoka. Yaani sisi tumemaliza shughuli zangu. Tuko free, tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo hapo unafanya utafiti mti gani hapo? Da, fanya basi umalize twenzetu juu basi wote. Muda huu jamani, maana mimi niko hoi kama mnavyojua tena.
Acha niuchukue huu nikaufanyie vitendo tukiwa kambi, kwa sababu mimi sikuuelewa darasani, kuacha nikaufanyie vitendo nitauelewa.
Da, haya sawa, ila muda jamani, maana kidogo.
Naona umesema kubali kubali. Tulia hapa hivi tupate muda.
Bwana,
Basi kwa tunaweza.
haya sawa.
Mandhari nzuri kabisa. Mandhari tu. Upepo mzuri kabisa, baridi.
Ndio.
Hapa.
Mimi nimechukua kadawa hapa.
Aha. Kutoka na kadawa.
Nachukua unajua hapa kunywa, unajua sisi watu wa mazoezi.
Ndio.
Bana.
Mazoezi.
Na kuegemeshana kidogo nasaidia. Unajua mwenyewe mtu wa mainjali sana wewe.
Hiyo dawa jamani au mijani tu hiyo?
Wewe. Hivi vitu ni vyetu sisi.
Basi mnajua dawa. Siku mtakuja kuchuma masumu nyie, mpe huku mnajiona shada mutoi.
Hii ni dawa kweli kweli.
Wewe unasema hii sio dawa. Wewe ulipoenda huko umeona kitu gani ambacho kufanya mimi? Yaani nimeenda kwenye tourism, kwenye utafiti, nimeenda kitu kipo wapi?
Mimi nimeenda nimeangalia mabonde, mabwawa,
Macho.
Ndio.
wadudu.
Wadudu. Ndio kitu ambacho ulikuja kutafutia kutafuta.
Ngoja ngoja ngoja.
Si kila mtu anaangalia kitu anachokipenda jamani.
Pia mpaka nguo zishakuwa zikai hapa. Kila sekta inakuwa inabadilika.
Mama wewe.
Angalia. Ishakuwa ni oh, tunaondoka saa ngapi?
Tunaondoka tuondoke, muda bado tunasubiria watu kutimia bado.
Muda unazidi kwenda. Tuondoka saa ngapi?
Kweli muda unakimbia.
Kweli muda unakimbia. Mbona hapa muoni Chazi hapa hayupo naye na
Mseto
hayupo pia.
Tunatafuta mdaa bado ngoma hajapata. Lakini sio mbaya hata nikisusia humu nikichafua mazingira. Wakiakanyaga sasa wenyewe atajua. No jambo atakajikanyaga huko. Akutana na harufu ndo atajua mwenyewe. Masi leo nishabana.
Mara mwisho nilikuwa naye. Ah, wewe yuko busy huyu anasema utafiti naona yeye ndo naona kutimia au yeye ndo
Haina haja sasa hivi kuja kutoka.
huyu ndo anataka tucheleweshe.
Uwai basi muda unazidi kwenda, tunajua tena.
Huyu ndo anataka kutuchelewesha hapa.
Huko nako tunasubiriwa.
Mwenyewe nadai hapa.
Nimfungie na
Hivi na mseto yuko wapi?
Huo mseto huo.
jamani, mimi naenda kumfuata bwana.
Haina shida, huyo mseto huyo. Huyo mseto kweli.
Waangalie wote huko, wenda nani wapo wote huko.
Haya.
Fresh.
Kuna watu wengine ndugu yangu. Wewe sasa unakujaje kunywa huku ndugu yangu? Sasa kwa nini nakunywa kuja kunywa soda huku na kutupa matiki?
Chazi!
Bia huko inaonekana kuna walevi huku. Hapana tu. Ah, nyumba ya practical.
Mr. Chazi.
Wewe umeota na?
Wewe bwana utakuja kutuona pressure tu wenyewe wanene mpaka kupindukia. Ah. Utakuja mbwa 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 mbwa.
Wewe unajua porini huku umetunga kwa nini sasa?
Yaani ningevunjika bro ungenilipa.
Haya nini huko kilichokukuta kwa nini?
Ah, vipi mbona huo hujafunga vipi?
Unatuaibisha eh?
Wewe vipi, si ukae chini?
Tuliza wesheli mzee.
Wapi?
Tuondokeni.
Tunaondokaje wakati hujatimia?
Babu. Tuondokeni. Oa.
Mseto, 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 mseto.
Hebu eleweka.
Hebu acha mseto wako utulize basi. Ngoja tukaa chini hapo tutimie wote tuondoke.
Jamani, kwanza kati tunakuja huku.
Alafu tuambie tuondokeni. Mimi naondoka. Shauri yenu. Wewe mwanangu, naambia kitu cha serious mwanangu.
Nini kimekukuta kwani huko?
Tuondokeni. Unaona, ona. Yaani Ndeni bwana.
Naanze wewe wacha mambo yangu.
Oya, kama nyewe mnataka kuondoka tuondokeni, kama mtaki bakini. Mimi simlazimishi.
Oh, twendeni bana wanangu, mnazingua. Oh.
Unaondoka kweli? Niondoke bwana.
Twendeni bwana.
Vipi? Tatizo muda. Hapo mtu wewe
Wewe ni nani? Mbona umefanana na mimi? Ah, hapana, usinifanyie hivyo.
Twendeni na nyie hao.
Mbona jazo unaondoka shida iko wapi?
Mseto tuondoke mwanao si wanapajua.
Sasa wewe wawili, wewe mwanamke, mimi mwanaume, utaniweza ni
Chazi! Chazi! Chazi!
Tuingie.
Unajua nani?
Boss. Ah, twende bwana.
Chazi!
Boss, rudi juu kidogo.